Yeah, nikushukuru sana Madam Suma, muda wetu umekwenda sana. Ningependa kuzungumza pia, turudi tena kwenye nafasi. Kuna mtu anasema, je, sifa nimeziona, nataka niwe msafi, nataka niwe na mtaji, si nataka kitu gani? Ni kanuni gani ambazo mimi nikatembea nazo kwenye nafasi kama hizo? Ningeweza kuziongelea kanuni chache tu leo kwamba kanuni za mjasiriamali. Mimi nataka niwe mjasiriamali. Mimi Madam Suma ni mjasiriamali. Nafanya biashara ya kupaki unga wa lishe, ninafanya biashara ya kupaki matunda, ninafanya biashara ya kupaki crisps, ninafanya ujasiriamali wa kupaki tambi. Kwa hiyo mwisho wa siku, siku nyingine Madam Suma tutakuwa na workshop hapa, tutakuwa tunafanya kitu kimoja live, lakini niweze kuzungumzia kanuni za mtu mjasiriamali zikoje. Kwanza, kanuni ya kwanza, lazima uwe ni mtu mwenye maono. Tunasema maono ni picha ya mtu ya mwendelezo wa kitu fulani. Kwa hiyo ukiwa na maono, maono ya mjasiriamali yanapelekea yeye kama wewe yeye kwamba anakwenda wapi. Watu wengi Madam Suma hawana maono ya kuendeleza. Mtu anaendeleza kitu kwa sababu mtu fulani kakianzisha.
Yani
Na ndio picha tulizo nazo sasa hivi.
ukiwa na maono, yani unakuwa na picha yako ya ndani ambayo mtu mwingine hawezi kuwa nayo. Wewe una maono ya kuwa na kiwanda kikubwa cha kutengeneza juisi, lakini umeanza kublendi nyumbani juisi.
Ndio.
Sawa, wewe maono yako ni kupata kile kiwanda. Mtu mwingine ataona tu huyu binti anauza nini juisi, hajui maono yako. Kwa hiyo utaweka bidii katika ile kazi yako ya kuuza juisi uje upate nini? Kiwanda.
Yeah. Na
Ndio hivyo hivyo wewe ulianza kule chini, lakini malengo yako sasa unazidi kukua, unazidi kukua, unazidi kukua.
alafu Suma ya Madam Suma, kitu kingine, maono ni picha ambayo mwingine haoni.
Haoni, ndio.
Na Mungu, na mimi nampenda Mungu.
Na ndio maana hata ukiwa kanisani, mtumishi anachokiona kwako wewe ukione. Kwa hiyo unatakiwa uweke bidii kwenye maombi, angalau uone hata kidogo kwamba wewe ni nani. Yaani maono ni picha ambayo wewe unatamani ufikie kile kitu.
Kwa hiyo mimi niweze kuzungumzia kwamba kanuni ya kwanza ni kuwa na maono mtu binafsi, ambayo ni picha ambayo mtu mwingine hawezi kuiona.
Ndio.
Na ndio maana leo hii nashangaa mtu kama jambo lilikuwa umelianzisha, unasema mtu fulani ananikataza, amefanyaje? Kwa lazima lile, kwa sababu yale maono aliyobeba lazima apige kelele ndani ya mtu binafsi. Kwa hiyo bila maono sana unaendesha gari bila usukani.
Kabisa.
Kwa watu wengi wamekuwa wamekifanya ujasiriamali au wanafanya biashara bila kuwa na maono. Sasa na unaendesha gari pasipo usukani, nitakupeleka popote pale, utakuwa unaona hasara kila siku. Kingine, chagua washiriki au washirika, timu inayoweza kuwa sahihi kwenye maisha yako.
Hapo sasa, hapo kuchagua washirika hapo.
Unapokuwa kwa kuchagua washirika au timu sahihi ambayo inaweza ikawa ni chachu ya kuendeleza yale maono ulionayo.
Ya wewe maono yako. Sasa kuna wengine utaona ni rafiki yako. Huwezi ukaanza biashara yoyote au shughuli yoyote ya ujasiriamali usimtonye rafiki yako. Mimi nataka nianze kufanya kitu fulani. Umeanza, wanaanza kukukatisha tamaa. Hao watu hawafai kwenye kuwa mshirika wako. Na si kila mtu lazima umwambie maono yako. Ndio hapo tunatakiwa tuchague watu sahihi wa kusimama nao kwenye maono yako au kwenye kitu unachotaka kukifanya. Hivyo yani.
Yeah, na mara nyingi sana tumeweza kukosea kufanya jambo fulani hivi. Tunapotaka kuanzisha maono, unataka kuleta urafiki kwenye, unachagua kwa sababu ni rafiki yangu tutafika. Hiyo kitu ni ngumu sana. Tunataka tuchague watu ambao hawawezi kukwamisha zile ndoto tulizonazo, na kuchukua mtu ambaye anaamini unaweza kufanya kitu chenye tija ya kufika.
Unajua hapo sasa mwingine unaamua kufanyaje? Ndio umeanza kazi yako, si ndio? Sema hii kazi mbona naona ni ngumu sana, lazima niwe na mtu wa kunisaidia. Huyo mtu unamleta rafiki yako ambaye huwezi kumpunish.
Itakuwa ni story tu.
Yaani mnapiga story, oh boyfriend wangu mimi amenitext message hii, ona, oh imekweje? Mlete mtu tofauti kabisa atakaye kuheshimu kama wewe ni bosi wake na atafanya kazi kwa usahihi ili aendelee kuwepo pale kazini.
Wanasema wazungu ata follow instruction ambayo ipo. Suma kwenye maisha tulionayo, kumchagua mshiriki.
Mshiriki, nilikuwa naongea na mtu mmoja ameanzisha hoteli pale hapo karibu na kwetu. Nilimwambia unaweza ukajenga hoteli kubwa sana kama hii. Ni mjasiriamali, ameanzia kwenye ujasiriamali mpaka anajenga hoteli kubwa. Unaweza ukajenga nyumba au gorofa, umeweka hoteli, anayekuja kukuharibia ni mtu wa reception. Anakimbiza wateja wote, unakuta waji. Ni kwa nini umemchagua labda ni girlfriend wako, umemweka kwenye biashara, wateja wakuja kulala hawezi kuja kwa sababu ya yule mpenzi wako umeweka reception. Lakini umetumia a lot of billions kuanzisha kitu. Kwa hiyo tunatakiwa sasa, hata mdau unayenisikiliza, kuondokana na swala la kundugunization au kusema huyu ni rafiki yangu nataka ni, yani achana na hiyo biashara. Inakuwa ni ngumu.
Urafiki, kuna nafasi ya rafiki yako nje na kazi. Yaani rafiki zako wasiwe ndani ya kazi yako. Yaani rafiki yako aone jinsi unavyorani na kazi yako, sio ahusike kwenye kazi yako. Au ndugu yako, sijui mamangu mdogo, unamleta kwa sababu kule ana maisha magumu sana, umlete huku. Mamdogo huwezi kumpunish. Mamdogo atataka wewe ndo awe anakuamrisha, lakini yeye hana maono na kazi yako. Kwa hiyo ataanza kuipeleka kazi tofauti na maono yako. Nadhani hapo mtakuwa mmetuelewa kidogo.
Yeah, kitu kimoja cha mwisho kabisa.
Lakini hapo hapo kuna kitu hapo kwenye kanuni. Kuna kanuni nyingine ya uvumilivu. Jamani, tuwe wavumilivu. Si rahisi sana kufikia maono yako. Yaani uvumilivu, madam, hebu jitahidi kuivavadua kidogo.
Swala la uvumilivu linakuwa kwenye biashara hivi. Mtu anakosa kuwa na direction au tumesema maono ni picha ya vile vitu mtu anavyofanya. Kwa unakuta yule mtu hana maono. Kinachotokea huko ametangaza Chunya anachimba dhahabu, ameenda. Anakosa uvumilivu. Unakuta ameuza siku tatu vitu vimerudi au ameweka, maana watu wengi ni story. Unakuta sema duka la nguo za watoto linalipa. Linalipa duka, anafunguliwa duka. Alijua kila siku hela zitakuwa continuation. Wateja watakuwa wanakuja kila siku. Kumbe kuna siku unaweza usiuze so.
Na unatakiwa ule.
Nikiwa nikimaliza
Unatakiwa ule uweke vocha na upande bajaji. Au daladala.
Sasa mwisho au daladala. Kwa hiyo inakuja mwisho wa siku watu wengi wanamtazama chanya. Mwenzangu amefungua duka na mimi lazima nifungue duka. Ndio maana tunasema maono ni picha ya mtu ambayo mtu mwingine hawezi kuona.
Uvumilivu.
Na uvumilivu.
Watu wanataka wapate, wafanikiwe kwa haraka, kwa wepesi.
Kwa haraka. Yeah,
Ujue mpaka tukasema Teen Africa Organisation, ujue wapi alipoanzia.
ni mchakato.
Mchakato umeenda miaka. Umeona mpaka leo tukasema Teen Africa Organisation inasimama na vitu vitatu, sio jambo dogo. Tulianza kwenye juice, kwenye uchi, tukaja watoto, leo hii tuko na wanawake, tuko na vijana. Kwa ni kamchakato kidogo, unatakiwa uwe na uvumilivu. Ukipata hasara usiogope. Kesho hutapata hasara, utakuwa umejifunza kwa nini ulipata hasara, leo unaboresha, utaendelea kutengeneza hela.
Na kitu kingine, kanuni ni nyingine kwamba fahamu na jali, fahamu wateja na ujali wa wateja ulionao. Kuna mwingine hafahamu wateja, yeye ndo anajiweka ni mteja mhusika. Kwa mteja, mjasiriamali ndiye anayehitaji wateja, sio wateja wanaomhitaji mjasiriamali.
Ndio.
Kuna watu wengine hawahakikishi vitu vile ambao jamii inataka nini. Yeye hawezi kukosolewa huyo mtu. Hawezi kabisa. Kwa mjasiriamali lazima asikilize maoni ya nini na ushauri wa wateja wake walio wapo. Na vile vile ahakikishe anakamilisha mahitaji yao. Kuna mtu mwingine anapeleka bidhaa sehemu ambayo mahitaji yao watu hawahitaji.
Sikia, mfano mazingira yetu haya tunayoishi.
Labda
Huwezi ukaleta nguo za watoto kwamba nguo wewe ni mjasiriamali mdogo, ndio unaanza, unaleta nguo ya kumuuzia mtu nguo ya mtoto mmoja 80,000. Utapata mteja mazingira haya tulionayo?
Hapana.
Ulete nguo ambayo mteja ataielewa nzuri, lakini pia kwa bei ambayo ataweza kuilipa. Yaani mwingine anatengeneza hizi hizi juisi, anataka mazingira aliyo nayo na kwa wateja alio nao, vijana hawa wanaohangaika wana bajaji wana nini, wanunue juisi glasi 2000.
Nilikuwa naongea na mtu mwingine na wasemaje, Madam Suma, ni binti anatengeneza juice.
Ile package yake moja ya disposable ya glass anauza shilingi 2000. Ni kweli kabisa branding ipo, lakini tunataka tuende na soko ambao tulilonalo. Kwa mfano, unakuta soda kama utachukua unauza glass moja 2000 na juisi kabaki nyumbani.
Si kila mtu anaweza kulipa 2000.
Kwa nini usitengeneze kipimo kile ambacho kinaweza kikawa ni tija kwa wale rasilimali watu waliopo, labda ni bodaboda, unajua kabisa na 500. Ukikusanya nani 500 500 kwa vikombe 50 au 70 kwa siku, is a lot of money. Ukipiga kwa mwezi, wewe sio wa level hii.
Utaona binti anatembea na ile juisi glasi 2000.
Yeah.
Kumkuta mtu wa kununua glasi 2000 ni changamoto.
Amepishana na watu 50 hapa katikati. Kwa 2000, lakini 500 mtu anatoa kirahisi.
Wanashindwa ile 2000. Mtu 2000 sijalipa bajaji, sijafanya mahitaji ninayotaka kununua huku, unaniambia ninunue glasi yako moja shilingi 2000. Hapana. Ndio.
Kwa hiyo wadau wanaotusikiliza pia tunatakiwa kuendana na soko tulilonalo. Usilete habari ya supermarket ukaletea watu wa kijiweni au waendesha bodaboda wamekaa kijiweni ambao wanaitafuta shilingi 1000.
Hata supermarket hajaingia.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kufikia malengo yao na kufanya biashara ni kwa sababu hawaja target ni watu gani ambao wanataka kuwauzia biashara.
Ndio.
Na wakati huo huo, tumia lugha nzuri na rafiki kwa wateja. Unakuta mteja anasema kwamba maandazi ya jana alikuwa na chumvi nyingi. We, hayakuwa na chumvi nyingi. Mimi nilionja. Nilionja kabisa maandazi yangu hayanagi.
Juisi yako jana ilikuwa nyepesi, ulizidisha maji rafiki yangu. Nakwambia wewe, ile juisi ilikuwa tamu sana.
Hapana, mimi nilionja. Ilikuwa tamu sana.
Mbona niliuza nilimaliza?
Mbona niliuza nilimaliza? Kwa hiyo kuna watu wanabishana na wateja. Hicho kitu kumbe sio kizuri.
Sio kizuri.
Kwa hiyo unakuta kesho yule mteja umempoteza, kumbe nyuma yake alikuwa na wateja 10. Na watu wengine sasa hivi nimegundua Suma, tunatengeneza juisi hapa. Unakuta mtu anaweka oda dumu moja moja, mwingine yuko busy kazini. Yuko wapi?
Niandalie dumu moja, niandalie dumu moja.
Nini dumu moja 20,000.
Mimi nishauza juisi.
Okay.
Nilikuwa na oda yani za madumu ya lita 5 5, nyumba kama 5.
Kwa siku unatengenezea watu watano tu 20,000 20,000 watano kwa siku umekaa nyumbani.
Yaani dumu 5.
Wewe una shida gani?
Naomba peleka juisi, na anakusisitiza kwa sababu gani? Amekuamini unatengeneza kitu quality kizuri na kiko packed vizuri. Yaani lile dumu unavyompelekea, usipeleke dumu limechuruzishiana zile juisi kwa sababu eti ni dumu. Hapana. Kwa hiyo hapo tunapozungumzia ujasiriamali, jamani, ujasiriamali una uwanda mpana sana. Hata hawa mnaowaona leo ni watu wakubwa sana kwenye biashara zao.
Wakina Mo wanafanya ujasiriamali.
Wanalala, wanaamka kutengeneza ubunifu kwamba tufanye nini kitu, labda hii bidhaa imekaa sana sokoni, watu wameshaichoka, labda tuibadilishie jina ili iendelee kutembea wapi? Sokoni.
Wazazi wengi wanakomaa Suma kuwafundisha wafanyakazi. Na ndio maana leo hii kuna kabila moja Tanzania linafanya kazi tangu wakiwa watoto wadogo sana wanawafundisha. Lakini kuna baadhi ya makabila anasema mtoto wangu asome tu shule, akilishauri kumpeleka dukani, ameweza kidato cha 4, yuko nyumbani, tuition, tuition, tuition. Mpeleke mtoto pia, kuna muda pale pale kazini kwako unakofanya ujasiriamali.
Aende hata VETA.
Mpeleke mtoto wako ajifunze. Hata muda mwingine ajifunze hata kukanda maandazi yale unayoyafanya, anapopika chapati.
Ujue
Kuna muda sasa hivi maisha tulionayo, I say,
Madam Suma, ujue shida tunapata wapi? Mama hajaipata uthubutu wa kufanya kitu. Sawa? Yeye ni mtu wa kwenda kazini na kurudi nyumbani. Hata baba naye hivyo hivyo. Kwa kumbuka hawa watoto wanaokuja huku nyuma na wenyewe.
Hatujui kama atakuja kupata ajira kama yeye.
Kwa hiyo ili yule mtoto aweze kufanya kitu chochote kile, kwanza inatakiwa iwepo nguvu kazi ya mama anayeshinda na watoto muda mwingi. Awafundishe watoto namna ya kuandaa mandazi, namna ya kuchoma chapati, namna ya kuuza chochote mtaani.
Madam Suma.
Unaona?
Sasa Madam Suma hapo hapo, unajua kwenye jamii zetu tuna tabaka za aina nyingi. Kuna mama na baba wanafanya kazi.
Mtoto wangu mimi hawezi kuuza juisi.
Amemaliza kidato cha 4, baba anapiga vita.
Hawezi kuuza juisi mimi mwanangu.
Ila nyumbani ana uwezo mzuri sana kutengeneza juisi. Mimi sitaki kabisa biashara kama hizo. Unamdhalilisha. Maisha tulionao sasa hivi.
Waseme mtoto fulani anauza juisi.
Anauza
Kumbe pale mtoto ndo unamjengea ujasiri wa kuweza kuthubutu.
Kuthubutu.
Baadaye amemaliza chuo atakwambia baba, mimi hapana, Naomba 100,000 tu.
Natamani kutengeneza kiwanda. Yes.
Baba, nipe 100,000 tu, kuna kitu nataka nikifanye. Nikiweza hiki, mimi hamna haja ya kutafuta kazi.
Aisee.
Umeona? Kwa hiyo sisi wazazi tusiwe chachu ya kuwakatisha tamaa watoto ya kufanya vitu vya kujitegemea. Mtoto ana uwezo wa kufundisha tuition. Anamwambia, huwezi kufundisha tuition, mimi babako nipo au mimi mamako nipo.
Sitaki kabisa. Mimi shilingi ngapi?
Kwani huli chakula nyumbani?
Unalipa shilingi ngapi?
Hiyo nitakulipa mimi. Kumbuka maisha ni leo yapo, kesho hayapo. Huyu mtoto angekuwa na tuition baadaye utaona ameanzisha na shule yake.
Anakuwa na vision ndogo. Na maono yanaendelea kukua.
Kwa hiyo msikatishe tamaa watoto. Tujifunze kuwafundisha watoto vitu vya kufanya kwenye maisha yao. Hivyo itatusaidia sana kutengeneza kizazi cha kujitengenezea ajira. Sio tutegemee Mama Samia atupe nini?
Ajira.
Ajira. Huyu mama kweli anatengeneza ajira, lakini pia na sisi tujitengenezee. Kuwa na uthubutu. Ukiwa na uthubutu, hata hawa viongozi wanakuja kukusupport kwa ajili ya uthubutu wako.
Na kuna kitu kizuri sana Suma, na maisha tulionayo yanayoendelea, watu wanatamani kuona umefanya kitu gani. Tuendelee Suma, nikushukuru sana. Tuendelee na pointi nyingine ya mwisho kwenye kanuni za mjasiriamali.
Ndio.
Kanuni ya mwisho ni matumizi mazuri ya fedha. Unajua kuna baadhi ya watu au jamii zetu za Kitanzania, especially kwenye jinsia ya kike, wengi wanajitahidi sana kupambana na ujasiriamali, kufanya mdogo mdogo, lakini matumizi ya fedha yameenda tofauti. Watu wengi wanatumia pesa na bila kufahamu wametumiaje. Yaani mtu anajikuta ameshatumia.
Hiyo tabia tuko nayo sana sisi wanawake.
Unakuta ulipanga kitu kwenda kuchukua mzigo mkubwa wa jumla jumla, Umefika sehemu umenunua kitu kingine. Na
Umefika umemwona mdada amesuka amevaa kofia la nywele nzuri sana limependeza, na ukasema na mimi nitaenda kupendeza, ngoja nipunguze tu 20,000 ninunue. Unaharibu malengo.
wakati huo matumizi mazuri ya pesa, kanuni hii hapa watu wengi wanaishindwa sana, Madam Suma. Kwa sababu gani? Anafanya mahitaji makubwa nje na kipato chake.
Ndio.
Kuna mtu mwingine kwa wiki anapata shilingi 30, lakini anapambana apate 30,000 akanunue nguo. Au ni mdada ametamani nywele labda kama ya Madam Suma, labda nimetumia shilingi 50,000. Anapambana lazima nisuke nywele kama Madam Suma, lakini asijue
Wewe umesukia hela gani?
Mtena nataka nywele kama ya Dada Afrika, lazima ninunue nguo kama Dada Afrika. Yaani anapambana wiki tatu nzima, anapambana anakula na mtaji kwenda kununua nguo au kwenda kusuka nywele. Kwa hiyo mimi nipende kukaa au mbele yako mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, uwe na nafasi ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima.
Ndio.
Kama ni msichana kipato chako ni kidogo, upo hauna sababu ya kuendelea kusuka nywele, kata. Kata nywele, kwa sababu hizo nywele sasa hivi kwenda kusuka tu Suma sio chini ya 30,000. Sasa kama ni binti ambaye labda umemaliza chuo kikuu huko nyumbani, nywele za nini wakati kipato chako kwa mwezi?
Unapenda sana nywele, basi suka tu nywele za kawaida.
Yaani mimi sishturi kawaida kwa sababu mtu mwingine anataka kujiplan. Hata ukikata vizuri inakaa vizuri. Kwa binti yoyote ambaye ananisikiliza, matumizi yasiyo ya lazima kwenye maisha tulionao au kipato unachokipata, hebu yaondoe. Yatakupa tija moja wapo ya kufanya vitu na kuwa na maono ambayo ukajengea picha ya maisha yako ya baadaye, ambayo watu wengine waone yakaja kuvumuka kama bomu ya kitu fulani. Leo hii tunazungumza hicho kitu kwa sababu gani? Tunatamani taifa la Tanzania liwe na nafasi na mabinti wazuri ambao wanaweza kuwa ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Na ukiangalia Suma pia, wanawake ambao wanapambana sana hawana muda na nywele kama hizi tulizoweka. Hawana kabisa.
Kwanza sio wanawake wanaopambana, wanawake waliofanikiwa.
Wanawake waliofanikiwa hawana muda.
Hawana muda na nywele.
Hata ukimwangalia leo mama yetu anaitwa rais wa mabunge. Unamwonaje?
Dr. Tulia
Ni dada simple. Kwa muda
ni dada simple, ananyoa nywele yake tena hana mbwembwe za kuweka panki sijui nini zile kiduku, sijui kuweka bleach, hayupo.
nini shida yupo. Itakuwa hata salonisti anayemnyoa. Sidhani anafika shilingi ngapi, sitaki kusema. Lakini
Inawezekana labda baba anamnyoa nyumbani kwa sababu hamna fashion anayo nyumbani.
hapana, yupo simple but classic.
Lakini yuko simple, anavaa vizuri na yuko classic.
Hacomplicate. Siku moja nilikuwa namwangalia Dr. Tulia. Yaani ni role model wangu sana, nampenda. Japo tu sijafika wakati wa kutoa hizi nywele. Hebu acha ni wakati wangu pia.
Niko namwangalia hata muda mwingine nguo akivaa, vitenge akivaa, it's not non complicated woman, lakini ni mwanamke ambaye mwenye golden skills, eh? Ana kitu kikubwa Dr. Tulia. Hata vitu akishona casual na simple, lakini kuna mtu ana complicate anaenda kununua kitenge cha 200,000, malesi ya 500,000, eh?
Sijui kakiwekaje.
Lakini what happened?
Sijawahi muona Dr. Tulia mimi amevaa nguo ya kwamba nikastaajabu.
Eh? Simple lakini brain yuko very amazing.
Yaani yuko
Lakini leo mwanamke anapambana na lesi za 800,000, 500,000, vitenge.
Alafu Dr. Tulia hadili tu na vitu alivyonavyo kule bungeni, na kwamba ni mjasiriamali pia.
Ni mjasiriamali pia, ana taasisi zake, inamtegemea a lot of people.
Ujue jamii huku inamtegemea sana.
Kwa hiyo mwisho
Lakini ukimuona Dr. Tulia ukisema huyu ndio Dr. Tulia, unaweza ukasema labda ni dada ambaye
ni vile kwa sababu ving'ola vinapiga barabarani, lakini angekuwa anatembea hapa hakuna mtu ambaye angeweza, lakini angemzania sijui nini. Lakini tunatamani tuige maisha ya yule dada au ya yule madam. Ni role model wa watu wengi, mabinti wowote. Kipato chako ni cha kawaida, usijichukie vile ulivyo. Fanya vile vitu kulingana na nafasi ulionayo. Akili, sisi wanawake wote tuna akili, tunazidiana utashi. Kwa hiyo tuwe na sababu ya kufikiria. Una kipato kidogo, tumia, afahamu kutumia fedha kulingana na nafasi ulionayo. Usitumie matumizi makubwa wakati una kipato kidogo, kitakugharimu.
Kabisa.
Asanteni sana kwa kutusikiliza. Ulikuwa nami Dada Afrika ambaye ni mkurugenzi wa taasisi sio ya kiserikali Teen Africa Organisation. Tukukaribishe sana, endapo na maswali yoyote uweze kutufuata. Karibu sana Madam Suma, uweze kuaga wadau.
Jamani, tunawashukuru kwa kutusikiliza, lakini tutakuwa nanyi katika vipindi vingi sana sana sana, muendelee kutufuatilia.
Na
Tutadili sana na ishu hizi hizi za ujasiriamali kwa vijana, kwa wanawake. Yaani tutadili sana kuwaelimisha na kuwaonyesha jinsi gani sisi tumeweza kuthubutu na mahali tulipofikia na tunapoendelea kwenda.
Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali,